Naam, karibu tena kwenye Classic Inclusive Show ndani ya FiniX Mashinani TV. Na leo bado tuko Mirima. Na leo tunazungumzia Geoffrey Rigathi Gachagua. Geoffrey Rigathi Gachagua, inasemekana ya kuwa wewe unataka ijulikane ya kuwa wewe ndio king wa opposition nchini Kenya. Sio kweli. Geoffrey Rigathi Gachagua, inataka ama inasemekana ya kuwa wewe ndio una control Mirima. Hiyo pia sio kweli. Geoffrey Rigathi Gachagua, inasemekana ya kuwa wewe ndio unaenda kushinda kura za Ol Kalou. Wacha tukwambia kuwa hiyo pia sio kweli. Kwa nini tunazungumza hivyo kupitia Classic Inclusive Show? Juzi ulimuita mbunge Peter Salasya kwako kule wa Munyoro, mkaketi chini, mkakunywa chai, mkakula lunch, kisha mkazungumza kwa undani. Baada ya mazungumzo yenyu ulipeleka kwa social media, ukaandika post refu ukimpea sifa sio haba Peter Salasya. Na baada ya wewe kupost dakika kadhaa, Peter Salasya pia akaonekana kwenye gari lake akifanya video akimsuta Edwin Sifuna ya kuwa Edwin Sifuna asidanganye watu ya kuwa yeye anaweza kuwa rais, na wao ndio walichangia na wao ndio walipiga kura ya kwanza kukutoa madarakani, kukung'oa madarakani. Na ikumbukwe Rigathi Gachagua, haikukuwa Edwin Sifuna ndiye alileta hoja kwenye bunge. Aliyeleta hoja alikuwa ni mbunge wenyu wa Kenya Kwanza, ndiye alileta hoja kwenye bunge. Lakini saizi akionekana akizungumza Peter Salasya, akaye pia akaenda kwenye mtandao bado akazungumza kuhusu Edwin Sifuna ya kuwa Sifuna awache kujidanganya, Sifuna hawezi. Na mimi nafurahia na jinsi Sifuna hajazungumza, maana ukitaka kitu kikubwa haufai kubishana na watu wadogo. Rigathi Gachagua, juzi watu walinda wananchi walisema wanakuja Ol Kalou. Irungu wa Kang'ata aliwakaribisha Ol Kalou. Wao walikuwa wanataka kuja kwa sera zao za Linda Wananchi. Japokuwa Irungu Kang'ata alisema wakikuja wanaenda kumpigia debe mfuasi wako tena mwanachama wako wa DCP. Lakini wewe kusikia hivyo ulikataa, ukasema wasikanyage Ol Kalou, eti wataleta confusion Ol Kalou. Ni confusion gani wataleta Ol Kalou wakati wewe ulienda Malava? Unakumbuka ukienda Malava kukampenia mtu na wewe huko hata haukuwa na candidate. Tuambie ni candidate wako gani wa DCP alikuwa Malava na wewe ulionekana Malava? Kumaanisha wewe Rigathi Gachagua, jinsi nilivyosema kwenye episode yangu ingine ya kuwa wewe unatumwa na William Samoei Ruto, kubali na yaishe. William Samoei Ruto anajua kukutumia. Wewe na William Samoei Ruto, nyinyi mlisoma darasa moja, nyinyi mlikuwa na headmaster moja, na nyinyi mlikuwa na mwalimu moja. Mwalimu wenyu alikuwa ni hayati Daniel Arap Moi, ambayo aliwafundisha siasa ya divide and rule. Kazi yenyu ni kuleta watu pamoja na mnawatenganisha. Mkitaka kitu mnaona, oh, sasa tunataka pale, wacha tutenganishe huyu na huyu na huyu na huyu. Ndio maana wakati Irungu Kang'ata alikuja, alifika kwenye mkutano wa Linda Wananchi, alizungumza vizuri, akasema sera zake, akasema sababu amekuja kujiunga na wanafuasi wa Linda Wananchi, na mwisho akaambia Sifuna, Sifuna akutafute. Sifuna niko na uhakika hadi saizi hajakutafuta, kwa sababu wewe hauna msimamo. Wewe unaweza kuingiza mtu motoni. Wewe Ni mtaka yote. Na Waswahili wanasema mtaka yote ukosa yote. Rigathi wa Gachagua, kumbuka ile siku wakati watu wa Gen Z waliandamana, na Gen Z walipoandamana ulichukua vijana wakaenda kwa shamba la Uhuru wakakatakata miti wakakata chini miti, wakaiba kondoo, na tuliwaona kwenye video wakikimbia. Wakati huo bado ulikuwa wewe ni naibu wa rais, eh? Na wakati huo ulikuwa unasema ya kuwa lazima msambaratishe Uhuru. Imekuwaje leo Uhuru amekuwa rafiki yako wa chanda na pete? Imekuwaje leo unasema Uhuru ni rafiki yako kutoka zamani? Imekuwaje leo wewe na Uhuru mnasema mnakula sahani moja? Mnakulaje sahani moja wakati unasema unaenda kumtafuta? Marafiki wa rafiki gani hao? Nyinyi ni marafiki wa aina gani? Eti mnataka kutafutana na ni nyinyi ni marafiki wa chanda na pete. Rigathi Gachagua, wewe unataka kuwa rais wa Kenya. Kupitia Classic Inclusive Show tunakuambia epuka na ukabila. Ukabila ndio ugonjwa mbaya ambayo inaumiza watu wa Kenya, haswa katika kiti ya unaibu wa rais. Hiyo ndio kiti hata saizi rais wa Kenya anatumia kiti wa naibu wa rais ili kuongeza ukabila. Akienda Western anaambia watu wa Western hiyo kiti ni yao. Akikuja milimani anaambia watu wa milima hiyo kitu ni yao. Akienda Nyanza anaambia watu wa Nyanza hiyo kiti ni yao. Na mimi kupitia hapa kwenye Classic Inclusive Show tunakuambia Rigathi Gachagua, kiti ya urais yenye utaona labda ni kiti yako yenye unakalia wa Munyoro. Kama ukiepukana na ukabila pengine unaweza karibia, lakini hebu tuangalie kama tunataka kuwa na Kenya moja. Nyinyi watu wa milima mmeshakuwa na marais karibu watatu. Watu wa Rift Valley wameshakuwa na rais karibu wawili. Na hii tuko kwenye Kenya moja, na hizi region zingine watakuja kuwa na rais siku gani? Mbona wewe ndio unajipiga kifua ya kuwa kwenye United Opposition wewe ndio unatosha, wewe ndio unaweza? Juzi wakati watu walinda wananchi wanafaa kukuja kupigia upato mtu wako, ulikataa ukasema wasikanyage huko. Moses Kuria akasema ya kuwa yeye aliona hii kitu kitambo, alikuwa anajua ya kuwa watu wakina Sifuna wana deal na mtu mbaya. Waliona ya kuwa watu wa Sifuna mwenye wataungana naye ni mtu ambao atawaingiza motoni. Na ni kweli tumeona saizi ukizungumza na ukisema ya kuwa wewe ndio kingpin wa Milima. Leo mimi wacha nikwambie, Milima iko na kingpin wanne. Tuko naye Martha Karua, tuko naye Uhuru Kenyatta, tuko na wewe Rigathi Gachagua, na tuko naye pia pale Kithure Kindiki. Sasa wewe jiulize, unaweza kudeliver votes ngapi? Martha Karua atatoa votes ngapi na Uhuru Kenyatta atatoa votes ngapi? Na ndio maana ukitaka kuwa kiongozi mzuri, tembea Kenya yote. Kenya ni kubwa. Kenya ni kuanzia huko Turkana mpaka huko Busia. Kenya ni kubwa kuanzia Mombasa mpaka kule Mandera. Tembea Kenya. Usikwame eti wewe uko wa Munyoro na unataka kujipiga kifua wewe ni mtu wa milimani. Jambo langu la mwisho na ombi langu, wacha watu wa UDA washinde kiti cha Ol Kalou. Hiyo itakwambia ya kuwa wewe sio kingpin wa milima. Na leo kupitia Classic Inclusive Show na kuambia ya kuwa mtu wa UDA anaenda kushinda kiti ya Ol Kalou. Na hapo ndio tutakuja kujua kwani wewe ni mlima gani unalinda? Ni mlima gani unalinda? Ni mlima gani unalinda wakati ukisema hapo ndio bedroom yako na hapo ndio unashindwa. Rigathi wa Gachagua, Kenya ni kubwa. Na ombi letu ni kuwa ukitaka nyinyi kama watu wa United Opposition mfanye kazi vizuri, jua ya kuwa Wewe sio kiongozi wa upinzani. Kila mtu ako kwa upinzani na ako na nia yake. Na si eti kila mtu mwenye ako upinzani ako upinzani kwa sababu yako. Wewe uko upinzani kwa sababu uling'atuliwa madarakani. Uongo si uongo? Hiyo ndio, wewe ni mpinzani kwa sababu ulitolewa kwenye serikali. Lakini kuna wale wapinzani ambao kwa hakika, kwa roho, kwa kweli wanatetea haki za wananchi. Lakini wewe unatetea haki za wanawamirima. Tuache ukabila, tujenge Kenya moja kuendelea mbele. Kupitia Classic Inclusive Show, tukutane papa hapa, na hii ni FiniX Mashinani TV.